Bwana, unaposikia sauti ya tembo unakuwa unafahamu ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Kama huko kwenye mbuga za wanyama huko kuna kitu fulani hivyo kinatokea. So hapa tunamzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi all the way from Mtwara Mtwalani, jamaa fulani hivi ambaye amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye industry ya muziki. Tunafahamu kuelekea siku ya tarehe 14 ya mwezi wa tatu Harmonize atadondosha albamu yake, na ni siku ambayo ndio siku anayozaliwa Harmonize Konde Boy. Lakini kabla hatujafika huko kote, ameona tudondoshee listi ya albamu yake, yani majina ya albamu yake yote, na nyimbo zinaonekana zipo 18. Na kiukweli baada ya kuisoma hii listi, kila mmoja nafikiri atatamani kama vile ambavyo natamani mimi. Kila mmoja anatamani sana kuiona na kuisikiliza albamu hii ya Harmonize, kwa sababu ni albamu yake ya kwanza na ni albamu ambayo imekuwa ikionekana hata kabla haijatolewa kwamba itakuwa ni kubwa sana. So haya ni majina ambayo na ni list ambayo Harmonize ameweza kutuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Bana, namba 1, nyimbo inaitwa Bedroom, and of course tunafahamu bana Harmonize saizi anataka kufika mbele zaidi, na nyimbo nyingi ambazo zipo kwenye hii album ni nyimbo za Kiingereza. Namba 2 ni Your Body featuring Burna Boy, na inaonyesha ni jinsi gani ambavyo jamaa ameamua kubezi sana Afrika Mashariki. Namba 3 Fall in Love. Namba 4 Inanimaliza featuring Mr Blue. Mama mama mama, ni moja kati ya msanii ambaye hajawahi kukosea kabisa. Kama unamfahamu vizuri, Mr Blue ni msanii ambaye akipanda kwenye jukwaa of course tunafahamu balaa lake. Lakini namba 5 I Miss You. Namba 6 Good. Namba 7 Never Give Up featuring The World, yani amemshirikisha. So hii hapa ni remix ambayo ameweza kuifanya. Namba 8 ni Wife featuring Lady Jaydee. Mama mama, bara lingine hila hapa. Lady Jaydee hajawahi kukosea hata siku moja. Ni mmoja kati ya kina dada, kina mama ambaye anafanya vizuri sana na of course nafahamu balaa lake pia. Lakini namba 9 Mpaka Kesho. Namba 10 inaitwa Malaika featuring Morgan Heritage. Akaumiza tena, akaweza kufanya collab na msanii mkubwa sana, unajua msanii ambaye ana hit song zake za kutosha, msanii ambaye anafanya vizuri sana. Namba 11 ni Uno As Usual. Tunafahamu ni ngoma ambayo imeumiza sana Afrika Mashariki, ngoma ambayo inafuatiliwa sana, ngoma ambayo mpaka leo hii ikipigwa watu wanakata uno, au sio? Namba 12 inaitwa Die featuring Harry Graffa na DJ7. DJ7 ni DJ wake, official DJ wake ambaye anafanya naye kazi. Lakini namba 12 ni Body featuring Fino. Namba 10 na hiyo ni namba 13. Namba 14 inaitwa Mama. So tunafikiri humo atakuwa amezungumzia sana maisha ya mama yake na pia labda kuwapa watu inspiration kuhusiana na kina mama na nini, na tunakumbuka pia hapa tunaelekea kwenye siku ya kitu kama hicho. Lakini namba 15 inaitwa Rumba featuring Scars na DJ7. Namba 16 ni Pain featuring Yemi Alade, kolabo nyingine ya kizazi sana. Namba 17 inaitwa Move featuring Mr Eazi na Falz. Huyu tunafahamu ni rapa ambaye anafanya vizuri pia. Na namba 18 amefunga na Hujanikomoa, moja kati ya nyimbo yake ambayo imeleta gumzo kubwa sana kwenye mitaa na watu wengi wakafikiri labda jamaa ameamua kuwaimbia washikaji zake ambao aliweza kuwaacha NWCB, lakini pia ni nyimbo ambayo imemfanya Harmonize aonekane anaweza akafiti sehemu yoyote ile, kwenye singeli, kwenye nini na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna nyimbo hapa inaitwa Rumba. So nafikiri pia Harmonize ameweza kuswitch na kwenda kwenye style nyingine tena ya uimbaji. So hii hapa ndio list nzima ya album ya Harmonize. Sijui ni nyimbo gani ambayo wewe unatamani kuisikiliza. Mimi moja kati ya nyimbo ambayo natamani kuisikiliza ni hii ya Mr Blue, Inanimaliza, ambayo amemshirikisha Mr Blue. Lakini pia nyimbo nyingine ambayo natamani sana kuisikiliza ni hii ambayo amemshirikisha Yemi Alade. Sijui wewe ni nyimbo gani ambazo kwenye hii listi ya album ya Harmonize unatamani sana kuzisikiliza. Lakini kitu ambacho nimenotice hapa, nyimbo nyingi zimekuwa ni za lugha ya Kiingereza, lakini pia nyimbo nyingi ni mpya, ukitoa Uno na Hujanikomoa, hizi nyingine zote zinaonekana ni nyimbo mpya. So jamaa inaonekana ametumia muda mrefu sana kufanya hii album, lakini pia amewekeza nguvu kubwa.
Sana na unaweza kuona ni jinsi gani sasa Mnyamwezi anataka kuonyesha kwamba nataka niufikishe mziki wa Tanzania, mziki wetu uweze kufika mbali zaidi. So ni moja kati ya kitu kizuri sana kwa Harmonize, lakini pia ni moja kati ya kitu kizuri pia kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia, kwa sababu list ya album kama hii hapa, majina tu ukiyasoma, yani kuna kitu fulani hivi unakuwa unakipata. Unajua kuna watu wanaangalia cover kabla hata hawajatizama movie yenyewe, kwa hiyo wanakuwa wanatamani sana kuona kwenye cover kuna kitu fulani, so wanatamani pia kufahamu ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea mule. So kama majina kama ndo haya, list ndo kama hii imeshiba kinomanoma, unafikiri ni kitu gani ambacho kitaenda kutokea kwenye albamu hiyo? So ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Dondosha comment yako hapo chini uniambie ni mwimbo gani ambao unatamani sana kusikiliza kutoka kwenye album ya Harmonize Konde Boy all the way from Mtwara Mtolani. Kukumbushe tu kwa ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ili kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and always Bongo Touch is my family.